Naomba tuketi, wananchi tutulie, tuwe watulivu, tumsikilize kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nakushukuru MC. Mheshimiwa Kassim Ngwembe, Jaji Mfawidhi ambaye wa kanda ya Morogoro ambaye unamwakilisha Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Tambua uwepo pia wa Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Daniel Chongolo, Mheshimiwa Waziri Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, lakini na pacha wako Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama wa wizara hiyo hiyo anayeshughulikia na Sera, Bunge na Uratibu, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wote mlioko nasi hapa. Lakini nitambue pia uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii dada yetu Fatma Tofiki na waheshimiwa wabunge walioko hapa, wajumbe wa kamati, lakini na wabunge wa mkoa huu. Nimeona presence nzuri na kubwa sana ya mbunge wa Morogoro mjini. Nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali wa taasisi na mashirika ya kiserikali na sekta binafsi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro dada yetu Fatma Mwassa, pamoja na wakuu wa mikoa wa Pwani, Dar es Salaam, Tanga na Lindi. Sasa nitambue uwepo wa rais mwenzangu ndugu Tumaini Nyamhokya, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, mwenyekiti na katibu mkuu wa ATE, natambua uwepo wenu mdogo wangu Kezia na katibu mkuu wako, waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi mbalimbali. Tambue pia uwepo wa ndugu Wellington Chibebe, mkurugenzi wa Shirika la Kazi Duniani, ofisi za Afrika Mashariki. Na hapa nataka nimpongeze sana Bwana Wellington kwa Kiswahili kizuri alichokisema. Mara ya kwanza aliposimama alikuwa na Kiswahili cha kubabaisha, lakini leo mmesikia hakukwama popote. Hongera sana. Tambue uwepo wa ndugu Henry Mkunda, katibu mkuu Shirikisho la Wafanyakazi, makatibu wakuu wote kama nilivyowataja mwanzo, viongozi wetu wa dini, viongozi wa vyama vya siasa wote mlioko hapa, ndugu zangu wanahabari, wafanyakazi wenzangu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mshikamano, solidarity, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wafanyakazi wenzangu, awali ya yote nami ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwa rehema zake kukutana leo hapa kuadhimisha siku hii ya wafanyakazi duniani. Serikali inaungana na wafanyakazi wote katika siku hii maalumu ili kuunga mkono msingi wa kazi za staha iliyowekwa na Shirika la Kazi Duniani. Kipekee namshukuru sana ndugu Tumaini Nyamhokya, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, kwa niaba ya viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye sherehe hizi za mwaka huu. Aidha, nataka nipongeze maandalizi mazuri sana ya shughuli zote za vyama vya wafanyakazi katika maadhimisho haya. Nimeambiwa wiki nzima hii kulikuwa na vuguvugu Morogoro. Kwa nataka niwapongeze sana vyama vyote 13 vya wafanyakazi, lakini pia pongezi za dhati kwa ndugu yetu Heri Mkunda kwa uratibu mzuri wa shughuli hizi. Vile vile shukrani za dhati Ni kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatma Mwaswa na uongozi wote wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama mkoa na wote walioshirikiana nao katika kutayarisha kuandaa sherehe hizi. Lakini nishukuru kipekee waheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako na Jenista Mhagama na wizara yao kwa kazi nzuri walioifanya. Napenda vile vile niongeze sauti yangu kwa shukuru wadhamini CRDB, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WFC na mifuko ya NSSF na PSSSF kwa kuchangia katika kufanikisha shughuli hii. Pamoja nao na vishukuru vikundi vyote vilivyotupatia burudani, Dulla Makabila, kwaya ya utumishi na vikundi vyote, kwaya zote ambazo zimeongeza shamra shamra hapa katika maadhimisho haya. Lakini kwenye hili nishukuru pia zile sauti nyororo kutoka Zanzibar zilizosoma utenzi mwanana. Ndugu wafanyakazi, sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na akituhitaji hatuwezi kuzuia amri yake. Nitumie fursa hii kutoa salamu za pole kwa vyama vyote vya wafanyakazi, waajiri na wote walioondokewa na wenzetu tangu sherehe za Mei Mosi mwaka jana zilizokuwa jijini Dodoma. Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao pahala pema peponi. Amen. Ndugu wafanyakazi, siku ya leo ni siku ya kutambua na kufurahia mchango wetu wafanyakazi kwenye uchumi na ustawi wa taifa letu. Ni siku ya kuonesha heshima na kutoa shukrani kwa wafanyakazi kwa kazi kubwa wanayoifanya ndani ya taifa. Kujitoa kwetu wafanyakazi kwa bidii kusaidiana kujenga taifa linalojitambua. Na kila taifa linavyokuwa kuna nguvu za wafanyakazi kwa kiasi kikubwa. Kwa wafanyakazi lazima tujipongeze. Umadhubuti na ustawi wa taifa hili ni kwa sababu sisi wafanyakazi tunafanya kazi kubwa kujenga taifa hili. Wanafalsafa walisema kila nguvu inayoinua utu wa mtu ni heshima, ni heshima kwa taifa, na umuhimu wake lazima uchukuliwe kwa uzito mkubwa. Kwa hiyo nguvu zetu wafanyakazi tulizoingia kwenye kujenga taifa hili, haya atashughulikiwa, wako watu wanamshughulikia. Kwa hiyo nguvu zetu tulizoweka kwenye taifa hili lazima zichukuliwe kwa uzito mkubwa. Ndugu zangu, sherehe za mwaka huu zinaadhimishwa chini ya kauli mbiu isemayo mishahara bora na ajira za staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi, na wakati ni sasa. Kwa kifupi, mnaohusika, hebu mtoeni nje huyo anashughulisha watu hapa. Mbebeni, mtoeni nje huko. Mtamsikiliza huko nje. Watu wote wanamshughulikia yeye. Haya, wafanyakazi oye! Nilikuwa nasema sherehe za mwaka huu zinaadhimishwa chini ya kauli mbiu isemayo mishahara bora na ajira za staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi, na wakati ni sasa. Kwa kifupi, kauli mbiu hii ina lengo la kuhimiza uboreshaji wa maisha ya wafanyakazi kwa upana wake. Sasa mimi nilikuwa naiangalia kauli mbiu, nikaja na kauli mbiu nyingine ambayo nataka niongeze hapo hapo, inayosema uadilifu na weledi kazini ndio chimbuko la maisha bora kwa wafanyakazi. Kwa hiyo pamoja na kudai mishahara bora, lakini uadilifu na weledi kazini ndio utaleta sasa maisha bora kwa wafanyakazi. Sasa kwa mnasaba wa kauli mbiu hizi, Serikali itaendelea, nataka niwathibitishie kwamba serikali itaendelea kuboresha maslahi na mazingira ya kazi serikalini na katika sekta binafsi ili kupatikana ajira zenye usalama na ajira za staha kwa wote. Sasa kabla kuendelea kueleza tutakavyofanyia kazi yale yote yaliyosemwa hapa pamoja na kauli mbiu hizi, tuangalie kidogo tuliyoyaazimia mwaka jana katika sherehe kama hizi. Na kwa bahati nzuri katibu mkuu na rais wa TUCTA wote walishasema vizuri. Nataka niwaambie kwamba siku chache zilizopita nilikuwa na kikao na vyama vyote vya wafanyakazi pale Ikulu kusikiliza wanayokuja nayo mwaka huu, lakini na kuangalia utekelezaji wa mwaka uliopita. Ninashukuru kwamba nilipokea shukrani na pongezi nyingi kutoka kwenu. Kwa niaba yenu TUCTA walitoa shukrani kwa yale yote ambayo serikali imetekeleza, yale ambayo tulikubaliana mwaka jana ambayo tumeyatekeleza tayari na yale ambayo yamo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa nasi kama serikali tunawashukuru sana kwamba mmeona kazi nzuri tuliyoifanya. Lakini katika yote ambayo yalitajwa mwaka jana, kulikuwa na masuala ya mikataba ya hali bora za kazi kwa taasisi za umma pamoja na uidhinishwaji wa miundombinu ya taasisi na ushirikishwaji katika mapitio ya sheria na miongozo mbalimbali katika sehemu za kazi. Mambo mengine ni uundwaji wa mabaraza ya taasisi 40 za umma ambazo hazikuwa na baraza ya wafanyakazi. Jengine ni kulipwa mafao kwa wakati kwa wafanyakazi wanaostaafu, kulipa mafao walioondolewa kazini kutokana na dosari katika vyeti vyao, kupunguzwa kiwango cha kodi ya mapato ya PAYE toka 9% hadi 8%, pamoja na kuongezeka kwa mshahara. Lakini pia mlilalamikia na kuomba kuondoa tozo kwenye miamala ya kibenki, kuongezwa kwa umri wa mtoto wa mwanachama wa NHIF, kuongeza ajira, kupandisha madaraja ya watumishi na vile vile kulipwa stahili na nyongeza za mishahara yao sawa kama wanavyostahili. Sasa nataka niseme kwamba mambo yote haya serikali imetekeleza na naweza kusema kwa 95%. Kwa 95% wafanyakazi nyinyi ni mashahidi. Sehemu ndogo sana imebaki, serikali inaendelea na utekelezaji. Pia nataka niwapongeze sana katika kutekeleza yale tuliyokubaliana. Niwapongeze sana viongozi wa TUCTA na ATE kwamba wameunga mkono serikali katika kuongeza ujuzi kwa vijana kupitia mafunzo ya ufundi stadi katika vyuo vya VETA Dar es Salaam, Morogoro Mikumi, Don Bosco, chini ya uhakiki na ubora wa NACTVET. Juhudi hizi zote zimefanywa na TUCTA kwa kushirikiana na vyama vya wafanyakazi, na hapa naambiwa wanafunzi 270 walifadhiliwa. Hongereni sana TUCTA na ATE. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Serikali inafanya, vyama vya wafanyakazi vinafanya, tunasonga mbele. Aidha, pongezi nyingi kwa wafanyakazi wa sekta za umma na sekta binafsi kwa mchango wao mkubwa katika huduma za uzalishaji ambao wanachangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Nadhani hivi karibuni wote mmesoma maelezo ya Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani kupongeza Tanzania kwa kukua kwa uchumi wetu, lakini pia kuwa na mipango mizuri ya sera za fedha na sera zetu za matumizi. Tulipongezwa sana, na hapa kuna mkono mkubwa sana wa wafanyakazi. Kwa hiyo nawapongeza sana wafanyakazi. Wataalamu wa masuala ya kazi na mahusiano kazini wameendelea kusisitiza kuwa ili nchi iendelee inahitaji nguvu kazi yenye weledi na moyo wa kujituma. Hivyo wafanyakazi tunawathamini sana na tunawapongeza. Tuendelee kujituma, Taifa letu lizidi kukua. Ndugu wafanyakazi, naelewa kuwa utekelezaji wa hayo sio mwisho wa changamoto na kwamba yapo mengi ya kufanyiwa kazi. Bado kuna shida nyingi kwa wafanyakazi, inabidi serikali kuzitazama. Baadhi ya hayo yamesemwa hapa. Kwa hiyo nizungumzie hoja zenu mlizoziwasilisha leo, na nianze na hali ya mishahara. Kama mlivyosema wenyewe kwamba mwaka jana tulipandisha kwa asilimia 23, ambayo si kila mtu kafaidika na asilimia 23. Lengo ilikuwa ni kuwainua wenzetu wa kima cha chini wainuke na wengine watapanda kwa jinsi zile asilimia zinavyopanda. Lakini kuna wale ambao hawakuguswa kabisa, nikiwemo mimi mwenyewe mfanyakazi namba 1, ile asilimia 23 haikunigusa kabisa kabisa. Lakini kwa upande wa pili tulipandisha posho za wafanyakazi, na waliofaidika kwenye hili ni wafanyakazi wenye mishahara mikubwa ambao hawakufaidika na asilimia 23. Natambua baadhi ya taasisi hawakuweza kulipa kwa sababu tulipotoa upandishaji wa maposho tayari bajeti zilishapita. Bajeti ya serikali ilishapita, na kwa maana hiyo mavuno yatakuja mwaka huu. Mwaka huu kuna mavuno makubwa ya upandishaji wa viwango vya posho vitapatikana. Kwa hiyo hili la mishahara kwa mwaka huu, mbali na upandishaji wa maposho niliyoyasema, tumejiandaa pia kupandisha madaraja kutaendelea, vyeo vitaendelea kupandishwa, recategorization itaendelea kufanywa. Yale madaraja ya mserereko ambao hawakupata mwaka uliopita, mserereko huko mwaka huu. Lakini niseme pia kuna nyongeza za mishahara za mwaka ambazo kwa muda mrefu zilikuwa zimesitishwa. Nikaona mwaka huu tuzirudishe. Kwa hiyo wafanyakazi wote mwaka huu, mbali ya niliyoyasema, kupanda madaraja, recategorization na mambo mengine, lakini kuna nyongeza za mishahara za kila mwaka. Na tunaanza mwaka huu na tutakwenda kila mwaka kama ilivyokuwa hapo zamani. Kwa maana hiyo, na nashukuru sana TUCTA mara hii wamenielewa na hawakuja na ule mdomo mkali unaotoa moto kama ile alama ya ajibu. Mara hii wamekuwa wapole, wamesema mama, baada ulioyafanya kwa kweli uchumi wetu hauwezi tena. Kwa ndugu zangu wafanyakazi, kile watu walichozoea tukiseme hapa ili wapandishe bei madukani, mara hii hakuna. Tunakwenda kufanya mambo polepole, kupandishana jinsi tulivyosema, wasione tumeongezeana kitu gani, ili mwenendo wetu wa bei uwe salama. Kwa hiyo mambo mazuri yapo, ila hatutayatangaza hapa. Lakini wafanyakazi, mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni mazuri sana. Ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, kulikuwa kuna kilio cha kodi kwa marupurupu na makato zaidi ya mara moja. Kulikuwa kuna kilio hapa, na katika kikao changu na TUCTA wakasema hadi zile zawadi unazotupa mama pale zinakatwa kodi. Lakini leo nimeshuhudia mtu anatoka na milioni 12 hapa. Kwa nini asikatwe kodi jamani? Hiyo kodi alafu ndio inarudi tena tunakuja kuilipa kwenye marupurupu mengine. Kwa hiyo hili nimemwachia vyama vya wafanyakazi, waziri wa fedha, waziri wa ajira wakae waliangalie. Kama kuna yale ambayo si vyema kuyakata kodi, waache kukata kodi. Lakini yale ambayo kodi ni dhahiri ikatwe, tutaendelea kukata kodi. Swala jingine ni waajiri kutowasilisha michango ya wafanyakazi. Waziri yuko hapa na waziri mkuu nilikuwa na mbana pale wakati linasemwa, akaniambia mama, nikitoka hapa naenda kuita mkutano wa waajiri, waajiri lazima wawasilishe michango.
Hasa wale ambao serikali imewapa wao hawawasilishi, waende wakaitoe hiyo michango mara moja, wafanyakazi walipiwe. Lakini niseme kwamba ili tatizo lilikuwa kubwa na mifuko hii ilifanya kazi kubwa ya kutaka wale wenye madai ya aina hiyo wapeleke madai yao. Madai yaliyopokelewa ni 14,516. Katika madai hayo, madai 13,523 tayari yalishafanyiwa kazi. Kwa hiyo na hii ni kama 93%. Kuna madai kidogo ambayo yamebaki, ndio hayo Waziri Mkuu nenda kamalizie watu wapate haki zao. Kuna swala jingine la kutumia swala la bima ya afya. Tulijadili kwa urefu katika kikao chetu na tukasema kwamba sheria ya bima ya afya sura 395 inaelekeza kuwa madai ya watoa huduma yanatakiwa kulipwa ndani ya muda wa siku 60 tangu kupokelewa. Na sisi serikali hatujatoa agizo jingine, Waziri Mkuu nenda kasimamie madai yote haya yalipwe ndani ya siku 60. Kama mtu alijilimbikizia ndani ya siku 60 alipe malimbikizo yote, wafanyakazi wafaidike na bima zao za afya. Lakini kuna wale waliokatwa 3% ambao ndio hiyo hiyo mwajiri hapeleki, naomba kalifanyie kazi ili waajiriwa wapate haki yao ya matibabu. Ndugu zangu, kuna swala la upungufu wa watumishi na vitendea kazi kama ilivyosemwa na TUCTA hapa. Nataka niwape taarifa tu kwamba hili tunalielewa vyema, na kwa bahati nzuri kwa mwaka huu unaoisha wa fedha 22/23 tumefanya kazi nzuri ya kuimarisha kitengo cha OSHA. Kwa upande wa OSHA tumeongeza wafanyakazi 18 na tumenunua magari 13 ili yawasaidie. Lakini kwa upande wa idara ya kazi tumenunua magari 17 na tuko kwenye mchakato wa kuongeza wafanyakazi ili vitengo hivi vifanye kazi zao kwa vizuri. Kuna swali ambalo alilizungumza pia mkurugenzi mkazi wa ILO ndugu yetu Chibebe kuhusu kuridhia mikataba, lakini pia kurekebisha sheria za kazi na kanuni. Nataka nimhakikishie kwamba Tanzania tunalielewa vyema hilo na kwamba nchi yetu imeanza kufanyia kazi mambo haya muda mrefu sana. Kwa mfano, tumeandaa sera ya taifa ya usalama na afya mahali pa kazi mwaka 2010, lakini tumeanzisha chombo mahsusi cha serikali cha kusimamia masuala ya usalama na afya kazini ambacho ni OSHA mwaka 2001, na leo kwa malalamiko ya wafanyakazi OSHA hiyo tunakwenda kuipandisha hadhi na kuipa vitendea kazi na watumishi wanaostahili. Lakini pia Tanzania hii imeweza kutunga sheria ya usalama na afya mahali pa kazi, sheria namba 5 ya mwaka 2003 pamoja na kanuni zake. Lakini pia tumeanzisha Baraza la Kazi, Uchumi na Jamii LESCO linaloundwa na wajumbe wa utatu ili kusikiliza changamoto zinazojitokeza kwenye utatu wetu. Vile vile tumeanzisha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Yote hiyo ni kuendana na masharti ya mikataba ya kazi inavyotutaka tufanye, na mfuko huu uko imara na unafanya vizuri. Lakini pia tumeunda kamati za usalama na afya kwenye maeneo ya kazi zinazojumuisha waajiri na wafanyakazi ili kulinda haki za wafanyakazi wanapopata athari. Hivyo nchi yetu ilikwishaona umuhimu wa masuala ya kumlinda mfanyakazi sanjari na uwekezaji unaofanyika nchini. Na serikali inaendelea kukamilisha taratibu za kuridhia mikataba hii mingine iliyobaki kuendana na yale yanayotufaa ndani ya nchi yetu kwa kushirikisha wadau wote muhimu walioko hapa nchini. Ndugu wafanyakazi, kwenye madai ya malimbikizo ya mishahara ya watumishi wa hospitali teule za mikoa na wilaya, ni kweli kuna madai mengi kutoka hospitali hizi.
Tumekuwa tukiyafanyia verification, tulikuwa tunayapitia kuona uhalali wa madai hayo. Lakini nataka niwaambie pia kuna mchanganyiko kwenye madai yanayowasilishwa. Watu ambao serikali tulisema tutalipa mishahara yao, tutalipa maslahi yao, ni watu wanaoshughulika kwenye sekta, wale wanaofanya kazi za kidaktari, kazi za matibabu. Sasa katika madai yale kuna wapiga chapa, kuna madereva, kuna maafisa utumishi, kuna hao. Sasa serikali tunakwenda na uchambuzi wa madai yaliyopo, lakini jinsi tunavyothibitisha uhalali wa madai ndivyo jinsi tunavyolipa. Niwahakikishie kwamba tutalipa madai yote baada ya kuwafanyia uchambuzi wa kina. Lakini pia serikali tunafikiria ili kuondoa utata huu uliopo wa wafanyakazi kwenye hospitali zetu za DDH, tunafikiria kuingia mikataba service oriented contract na hospitali hizi kwa kazi zile maalum ambazo serikali tunasema tutalipa. Wale wanaofanya kazi zile tutaingia mikataba na serikali badala ya kuweka hivi blanket kila mtu akawa anaingizwa humo. Ndugu zangu, katika kuwasikiliza nimesikia Rais wa TUCTA ametaja mambo ya walimu. Lakini kwanza niseme walimu oye! Vishikwambi oye! Aya, nimesikia ombi lenu kupitia kwaya. Sijui ilikuwa kwaya ya wapi ile? Ya wapi? Ifakara. Kwaya ya Ifakara. Nimesikia ombi lenu, wanasema vishikwambi ndiyo tushapewa, lakini elimu ya matumizi ya hivyo vishikwambi. Sasa nimwagize waziri wa elimu na waziri mkuu simamia hili, kufufua vile vituo. Najua huko nyuma tulikuwa na mpango wa e-education, na kwenye e-education ilikuwa tuanze na walimu, lakini walimu walioko vyuoni na wengine tuanze nao ili nao wakasomeshe wanafunzi, lakini mpango ule ukasita. Sasa nataka nielekeze kwenye bajeti ijayo tufufue vituo vile ili e-education iendeshwe, walimu wapate elimu ya vishikwambi vyao na waweze kuvitumia ipasavyo na waweze wakafundishe wanafunzi. Lakini na vishikwambi navyo kama havijatosha, najua serikali inazungumza na mashirika kadhaa tupate vya kutosha ili tuendelee kutoa, kila mwalimu mmoja awe na kishikwambi chake. Swala la teaching allowance tumelichukua. Unajua walimu ni jeshi kubwa ndani ya nchi hii. Walimu na sekta ya afya ni jeshi kubwa. Kwa hiyo allowance za walimu hata zikiwa ndogo, ukiziweka kwa pamoja ni mzigo mkubwa kwa serikali. Naongeza uzito mkubwa kwenye kapu la serikali. Lakini tumelichukua, tutakwenda kuliangalia uwezo wa nchi, halafu tuone tutafanya nini kwenye hili. Kwa hiyo tumelibeba. Ndugu zangu, kwa mara nyingine napenda kushukuru uongozi wa TUCTA, viongozi wa mkoa wa Morogoro, mawaziri na wizara husika na wafanyakazi na wananchi wote mlioshiriki katika maandalizi na kuhudhuria kilele cha siku ya wafanyakazi Mei Mosi. Katika maandamano yaliyopita hapa, nilikuwa naona rangi ya kijani na manjano, nikaona rangi kijani na nyeusi, lakini nikaambiwa katibu mkuu yuko nyuma hapo. Nakushukuru katibu mkuu kwa kutuongezea shamra shamra katika hili. Ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, leo tunatambua nguvu ya mshikamano na mafanikio ya mshikamano. Kuwa na vyama 13 ndani ya nchi yetu na vyote vikawa na mshikamano, wakafika siku kama hii wakasema hoja zao, ni jambo la kupewa nguvu sana. Serikali tunawapa nguvu vyama vya wafanyakazi. Ni kupitia mshikamano huu ndiyo maslahi ya wafanyakazi yanapatikana. Hivyo basi, Niwatake muwe na mshikamano zaidi na wa dhati ili kuongeza nguvu katika majadiliano na kuhakikisha wafanyakazi wanapata maslahi wanayostahili. Wanafanya kazi pahali panapostahiki, na ndo zile ajira za staha, lakini pia wanaishi inavyostahili. Ni kupitia mshikamano huu ndio haya yote yanaweza yakapatikana. Kwa upande wetu serikali, tutajitahidi kuwekeza na kuvutia uwekezaji nchini, kujenga uchumi ili tutengeneze nafasi zaidi za kazi, lakini tujenge uchumi ili yale maslahi yanayodaiwa na wafanyakazi yaweze kupatikana. Ni kupitia kufanya kazi kwa bidii, kuvutia uwekezaji mwingi, kuajiri sana, ndio tunaweza kukusanya na tukaweza kulipa maslahi yanayodaiwa na wafanyakazi. Mwisho kabisa, ninawasihi kuendelea kufanya kazi kama nilivyosema kwa bidii na uadilifu kwa lengo la kukuza uchumi wa nchi yetu na maendeleo ya taifa letu. Solidarity, mshikamano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu aibariki Afrika, ibariki nchi yetu Tanzania na abariki watu wetu wa Tanzania. Asanteni sana.
Haya, naomba tuinuke kwa heshima.